Inasonga mbele Injili.
Inasonga, inasonga mbele Injili, inasonga mbele.
Inasonga mbele Injili.
Inasonga, inasonga mbele Injili, inasonga mbele.
Smell what's cooking on Capuchin TV this October. Saturday, 1st October, National Prayer Day at Marian Shrine in Subukia, Catholic Diocese of Nakuru. Monday, 3rd October, Franciscan Transitus at St. Padre Pio Friary, Karen, Nairobi. Friday, 7th October, Capuchin Franciscan Fathers Family Day at St. Jude's Chapel, Westlands, Nairobi. Saturday, 8th October, Kiambu Deanery Family Day, Catholic Archdiocese of Nairobi. Sunday, 9th October, Consecration of St. Francis of Assisi Parish Church in Ruiru, Catholic Archdiocese of Nairobi. Friday, 14th October, Sacrament of Holy Orders Ordination to Priesthood, Franciscan Missionaries of Hope, the Like Community, Karen, Nairobi. Saturday, 15th October, Sacrament of Holy Orders, Ordination to Priesthood, Deacon Francis Mushiri Kinoko at Christ the Sower Parish, Mpeketoni, Catholic Diocese of Malindi. Saturday, 22nd October, Episcopal Ordination and Installation of Bishop-elect Father Hieronymus Joya as the second Bishop of the Catholic Diocese of Maralal. Sunday, 23rd October, World Mission Sunday, St. Daniel Comboni Parish, Utawala, Catholic Archdiocese of Nairobi. Saturday, 29th October, Golden Jubilee Episcopal Anniversary of Bishop Emeritus Philip Sulumeti, Catholic Diocese of Kakamega. Outer Ring Deanery Family Day and St. Mary's Hospital Medical Day in the Catholic Archdiocese of Nairobi. That's what's cooking this October on Capuchin TV, your Catholic identity.
Inasonga mbele Injili.
Inasonga, inasonga mbele Injili, inasonga mbele.
Inasonga mbele Injili.
Inasonga, inasonga mbele Injili, inasonga mbele.
Wewe ndiwe Petro,
wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala ya
milango kuzimu
haitalishinda.
Tumsifu Yesu Kristu. Mpendwa mtazamaji wa Capuchin TV popote pale ulipo, na tunashukuru Mwenyezi Mungu anayeendelea kutuhuisha katika imani, na tunaendelea na makala ya Juu ya Mwamba Huu ambapo tunaongea na tunatafakari kuhusu imani yetu kwa mtazamo wa imani Katoliki, na tunashukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kumpata tena Mhashamu Askofu Mkuu Maurice Muhatia Makumba. Mara ya mwisho tulipokutana na yeye alikuwa kwenye Jimbo Katoliki la Nakuru, na sasa tuko katika Jimbo Kuu Katoliki la Kisumu. Karibu Baba Askofu, asante kwa kupata muda. Mara ya mwisho tulipatana Nakuru, na basi kutoka Nakuru hapa ujumbe ulifikaje?
Kwanza kabisa nawakaribisha, alafu nawakaribisha wasikilizaji wa Capuchin TV. Na jinsi mnavyojua, wakati mwingine hapa Kisumu Kiswahili si midomo yetu. Kwa hivyo tunajaribu kuchanganya tutapokuwa tunazungumza ili tupate kuwasiliana vizuri. Mara ya mwisho tulikutana kule Nakuru, tukajadiliana juu ya hali ya kazi ya kichungaji kule Nakuru. Alafu kuelekea mwisho mwaka uliopita tarehe 20 mwezi wa Novemba mwaka wa 2021, nikapewa ujumbe mpya wa kuja kuwa askofu msimamizi wa Jimbo Kuu la Kisumu.
Ujumbe ambao nilipewa na msimamizi wa Baba Mtakatifu katika nchi hii ambaye ni Nuncio Bertus van Megen. Nikaja kuwa kama Apostolic Administrator, yani kusimamia jimbo wakati jimbo linangojea askofu mkaaji wa hilo jimbo. Ni mamlaka ambayo inaweza kuchukua muda mfupi au inaweza kuchukua muda mrefu kulingana na mambo mengi au vitu vingi vya kuangalia kabla askofu mpya hajachaguliwa. Kwa hiyo mimi nilikuja mwezi huo wa Novemba kuja kushikilia wakati tukingojea Baba Mtakatifu atangaze nani angekuwa askofu mkuu wa jimbo kuu la Kisumu.
Naam. Na ilichukua kama pengine miezi kadhaa, halafu ukatangazwa sasa utakuwa mchungaji kwenye jimbo hili kuu la Kisumu.
Ndio nilipotangazwa kuanza kuwa msimamizi, askofu msimamizi wa jimbo kuu la Kisumu, ilibidi sasa nianze kufanya kazi katika majimbo mawili. Katika jimbo la Nakuru ambapo nilikuwa askofu wa Nakuru na jimbo kuu la Kisumu ambapo nilikuwa askofu msimamizi. Na nikaanza kwanza, ikabidi sasa nipangue tena upya utaratibu wangu wa kazi ya kichungaji kule Nakuru ili nipate kuingiza jimbo kuu la Kisumu katika utaratibu wangu wa kazi. Ndio nikaanza kufanya safari kati ya Nakuru na Kisumu, na jinsi unavyojua kati ya Nakuru na Kisumu hakuna usafiri mwingine wowote, mfano wa ndege, lazima uje kwa kutumia barabara. Sasa ikabidi nianze kuja na kuja ukaa huko siku mbili au tatu, alafu narudi Nakuru kukaa huko siku mbili au tatu. Ikawa hivyo mwezi wa Novemba, halafu mwezi wa Disemba, halafu mwezi wa Januari, ndio mwezi wa pili mwaka 2022, yani mwaka huu, ndio nikapokea ujumbe mwingine kutoka kwa Baba Mtakatifu kupitia kwa mwakilishi wake hapa nchini Kenya, Nuncio, kwamba nilikuwa nimeteuliwa kuwa askofu mkuu wa jimbo kuu la Kisumu, na hiyo ilikuwa tarehe 18 mwezi wa pili.
Kidogo tukiangalia katika ofisi ama wadhifa huo wa askofu msimamizi, ni kama kazi zipi ambazo anaweza kufanya kwenye jimbo lile, ama ni kazi kama zipi, ama maamuzi tuseme kwenye ofisi ya muongozo, ni matukio gani ama hatua ambazo anaweza kuruhusiwa kufanya ama kutofanya, kwa wengi ambao pengine hawajui lugha na kazi ya askofu katika wadhifa huo?
Ndio askofu msimamizi na askofu ambaye anafanya karibu kila kitu katika jimbo, isipokuwa hawezi kufanya maamuzi ya muda mrefu. Kwa mfano mambo ya miradi ambayo itachukua muda mrefu katika jimbo, labda ni kitu ambacho hawezi kufanya tena, kwa sababu muda mfupi baadaye au mwaka mmoja baadaye au miezi kadhaa ijayo, askofu mkaaji wa hilo jimbo atakuja. Kwa hivyo ingekuwa vizuri uanze kitu ambacho utamkabidhi mtu na mpango yake hawezi kuijua vizuri sana. Kwa hivyo kama ni mamlaka ya askofu msimamizi, askofu msimamizi ana mamlaka karibu yote kwa jimbo. Anaweza kufanya mambo ya upadrisho, anaweza kufanya mambo ya sherehe za masista, mambo ya kipaimara, anaenda kwa afisi kama kawaida ili kujadiliana na Wakristo, kukutana na mapadri na watawa na kila mtu. Anasherehekea karibu kila sherehe katika jimbo. Lakini mpango ya kuchukua miaka mingi ya muda mrefu, kwa mfano mambo ya uwekezaji katika jimbo, ni kitu ambacho labda haingekuwa vizuri sana ukiwa askofu msimamizi mnangojea askofu mkaaji wa jimbo kuianzisha, kwa sababu labda inaweza kuwa na, inaweza kusema inaweza kuleta inaweza kufanya mpango ya jimbo au jimbo kuu isiende vizuri sana, sababu mtu ambaye atakuja labda atakuwa na mtazamo tofauti na wako ambao ni msimamizi katika hilo jimbo.
Je, anaweza kuhamisha tuseme padre huyu kuna mahali anahitajika, pengine parokia fulani anahitaji padre kusaidia, anaweza kuhamisha mmoja ama wawili?
Kuhamisha, anaweza hata kuhamisha wote, kwa sababu ana mamlaka wakati huo kulingana na Hali ilivyo katika jimbo. Ikiwa inahitajika padri atolewe mahali pamoja, apelekwe mahali pengine, au padri aende masomo, au padri aende kufanya kazi nyingine, ana hayo mamlaka ya kuweza kuwafanya ili jimbo na kazi za kichungaji zipate kuendelea vizuri katika jimbo au katika jimbo kuu. Yeah.
Naam, ni katekezi ya ofisi ya Baba Askofu anapoteuliwa kuwa askofu msimamizi wa jimbo, kama anavyoelezea Mhashamu Askofu Mkuu kwamba ni kwa muda ili kabla ya Baba Mtakatifu amteue rasmi askofu wa jimbo hilo ama jimbo hilo kuu. Askofu ambaye anashikilia ama anasimamia ana mamlaka ambayo anaweza kufanya kazi zingine ama kazi zingine ambazo hawezi kuzifanya. Baba Askofu, kwa hivyo basi kutoka Nakuru baada ya miaka karibu 11, 12 na kazi ya kichungaji kwenye jimbo la Nakuru na furaha na uchungu kama tunavyosema kila kazi na furaha na uchungu wake, na baadaye sasa kuhamishwa tena, kuhama na kila kitu, ama pengine kuna mambo mengine ambayo roho pengine itabaki kidogo ndio ihame.
12. Asante. Ndio niliteuliwa kuwa askofu wa Nakuru tarehe 19 mwezi wa Disemba mwaka 2009. Alafu nikapata kuingia katika jimbo la Nakuru tarehe 27 mwezi wa pili mwaka 2010, mwaka uliofuata. Sasa nimetoka Nakuru mwaka wa 2022 mwezi wa tatu. Maana yake nimemaliza miaka 12 na siku kadhaa katika jimbo kuu la, katika jimbo la Nakuru kabla ya kuhamia jimbo kuu la Kisumu, ambapo nilitoka kule Nakuru tarehe 17 mwezi wa tatu, kwa sababu sherehe ilikuwa tarehe 19. Na vile nilielezea ilikuwa ni tarehe ya kipekee ile ya tarehe 17, tarehe ya kipekee. Hata tarehe 19 pia ilikuwa tarehe ya kipekee, kwa sababu tarehe 17 ilikuwa tarehe ya sherehe ya Mtakatifu Patrick au Patrisi. Na jimbo la Nakuru kwa wingi sana kazi za uinjilishaji zimefanywa na St. Patrick's Missionary Society. Kwa hivyo kwangu ilikuwa ishara ya kipekee kwamba nimekuwa nikiishi katika jimbo la Nakuru ambalo liliinjilishwa na mapadri wa St. Patrick's, na hiyo tarehe ndio nilitoka kule Nakuru kuhamia katika jimbo kuu la Kisumu. Alafu sherehe ya jimbo kuu la Kisumu ya kutawazwa kama askofu mkuu ilikuwa tarehe 19, ambayo ilikuwa tarehe ya sikukuu ya Mtakatifu Yosefu. Mtakatifu Yosefu naye ni msimamizi mtakatifu, msimamizi wa Mill Hill Missionaries, ambapo nilikuwa nimekuja kufanya kazi na wao ndio walikuja kuinjilisha katika jimbo kuu la Kisumu na katika maeneo hayo. Kwa hivyo kutoka Nakuru kuja Kisumu na kuja Kisumu pia kufanya sherehe yangu tarehe 19 ilikuwa ni tarehe za kipekee sana kwangu, ambazo pia ziliangaza juu ya kazi ya uinjilishaji katika nchi yetu ya Kenya, katika maeneo hayo mawili ambapo nimefanya kazi, kwenye nimezaliwa nikahamia Nakuru, nimekuja hapa Kisumu. Ilikuwa ya kipekee sana. Nimeingia hapa Kisumu tarehe 19, kutawazwa tarehe hapa kama askofu mkuu, na kazi imekuwa ikiendelea vizuri sana. Tayari nilipokuja kama askofu msimamizi nilikuwa nimeshaanza kutembelea maparokia hapa na pale, kukutana na mapadri, kukutana na watawa, na hali ya kukaribishwa katika jimbo kuu la Kisumu ilikuwa hali ya kipekee sana, na Wakristu wana moyo mzuri, mapadri wana moyo mzuri sana, watawa wana moyo mzuri, na kazi inaendelea.
Kwa Wakristo ambao pengine hawajui tofauti sana kati ya jimbo na jimbo kuu, askofu na askofu mkuu, wakati mmoja anafanya kazi kwenye jimbo, jimbo ni askofu, wakati ameenda kwenye ama anafanya kazi kwenye jimbo kuu ni askofu mkuu. Kuna tofauti gani kwa yule Mkristo ambaye pengine hajui tofauti sana katika lugha ya kanisa?
Katika jinsi unaojua katika kanisa Katoliki, kanisa limegawanywa kwa majimbo. Kwa majimbo, kwa mfano katika nchi fulani, nchi ya Kenya ina majimbo. Lakini zaidi ya hayo, haya majimbo yamewekwa vikundi vikundi pamoja. Inaitwa metropolitan. Metropolitan ni province. Province katika hali ya kanisa. Kwa katika nchi yetu ya Kenya kuna metropolitans 4, provinces 4. Kuna metropolitan ya Nairobi ambayo ilikuwa ya kwanza, alafu kuna metropolitan ya Nyeri, Na kuna Metropolitan ya Mombasa, alafu kuna Metropolitan C ya Kisumu. Katika jimbo kuu la Kisumu ama Metropolitan ya Nairobi kulikuwa na jimbo kuu la Nairobi lenyewe, alafu kuna majimbo ya Machakos, Kitui, kuna Ngong, kuna Nakuru, alafu kuna Kericho. Haya yote inafanya ile ambayo inaitwa Metropolitan ya Nairobi. Na huko ndiko ambako nilikuwa katika jimbo la Nakuru. Maana yake jimbo la Nakuru inafanya mojawapo ya majimbo chini ya jimbo kuu au Metropolitan ya Nairobi. Na katika Metropolitan kuna kuwa tuna askofu mmoja, askofu mkuu, okay, ambaye ni msimamizi wa jimbo. Na huyo askofu anapatikana katika lile jimbo ambalo linaitwa the C, okay, the Metropolitan C ya hiyo area Metropolitan ama hiyo province. Katika Metropolitan ya Nairobi, hilo jimbo ni jimbo kuu la Nairobi. Sasa kuja hapa Kisumu pia ni province nyingine ya kanisa, na hii province ina stretch kutoka Lodwar, jimbo la Lodwar, alafu kuna jimbo la Kitale, kuna jimbo la Bungoma, kuna jimbo la Eldoret, kuna jimbo la Homa Bay, kuna jimbo la Kisii, alafu kuna jimbo kuu la Kisumu. Maana yake Kisumu sasa ndio unaweza kusema ni kikao, okay, kikuu cha Metropolitan Province ya Kisumu. Na haya majimbo mengine yanafanya sehemu ya hii Metropolitan ya Kisumu, ambapo kiti chake kikuu kiko katika mji mkuu wa Kisumu. Na askofu mkuu wa Kisumu ndiye ambaye ni askofu msimamizi wa hii Metropolitan ya Kisumu. Yeah. Kwa hivyo katika kila Metropolitan kuna askofu mkuu mmoja msimamizi wa jimbo, ambaye ni msimamizi wa jimbo kuu la hapo mahali. Lakini kunaweza kuwa na wawili, ambaye mmoja ni msaidizi au mmoja ni mstaafu au mmoja, lakini ni mmoja ambaye ni msimamizi wa jimbo kuu ambaye ndio pia msimamizi wa eneo hilo. Yeah.
Naam, ni mafundisho ya kuhusu kanisa inavyofanya kazi katika lugha ya jimbo, jimbo kuu, na kama anavyoelezea Baba Askofu Mkuu Metropolitan ama province katika lugha ya pengine uwanja wa kisiasa. Kabla hatujaingia kwenye Kisumu ikoje, Baba Askofu Mkuu kujaza ama kuchukua nafasi ya aliyekuwa askofu mkuu Mhashamu Askofu Mkuu Philip Anyolo ambaye pia alifanya kazi hapa akahamishwa, na basi ikabidi uje uendelee kuchunga na kulea kanisa katika eneo hili, basi ukajipata hapa.
Ndio nimejipata hapa. Askofu Mkuu Philip Anyolo amekuja mwaka wa 2018. Alichukua mamlaka baada ya askofu ambaye alifanya kazi kwa miaka mingi sana katika jimbo kuu la Kisumu ambaye ni askofu mkuu mstaafu Zakeus Okoth, ambaye alianza kufanya kazi katika jimbo hili mwaka wa 1978 baada ya jimbo la Kakamega na Kisumu kugawanywa. Sasa amefanya kazi hapa zaidi ya miaka 40. Ndiye ambaye ameweka msingi vitu vingi katika jimbo kuu la Kisumu. Ameona kanisa likikua toka mwanzo alipochukua kutoka kwa naweza kusema maaskofu wa mwisho mwisho wazungu, hao ndio wamekuza kanisa lipata kufikia mahali lilipo saa hizi. Alafu ndipo askofu mkuu Philip Anyolo akaja 2018 na ametoka 2021 akihamishwa kwenda katika jimbo kuu la Nairobi. Na baada ya hapo ndio nimekuja hapa Kisumu kwanza kama askofu msimamizi, alafu hatimaye kama askofu mkuu wa Kisumu. Nimeingia hapa ndio kuna tofauti za kawaida kati ya mahali ambapo nilikuwa na mahali ambapo nilipo saa hizi. Nairobi na Nakuru ni mahali palipoinuka kidogo ukilinganisha na katika jimbo hili la kuu la Kisumu. Kwa hivyo huko Nakuru kwa mfano, hewa inaweza kuwa baridi kidogo ukilinganisha na hali ilivyo ya mazingira katika eneo hili la Kisumu. Na hapo kwanza mwanzo nilikuwa na changamoto kali sana nilipokuja kutoka kuja Nakuru, alafu nilikuja ile miezi ambapo joto ni kali sana kutoka Novemba, Disemba, January, February, nilikuwa najihisi kama niko ndani ya stove, oven, sababu ilikuwa joto kali, unatumia vitambaa mpaka vyote vinaloa maji, lakini lazima misa iendelee, huwezi kusimamisha misa. Kwa hiyo mwanzo mwanzo Kulikuwa na changamoto za kipekee za mazingira, kutoka katika mahala pamoja palipoinuka unakuja mahala pengine ambapo papo chini kidogo. Kuna zile changamoto za kawaida, lazima mwili uanze kuzoea polepole. Naweza kusema kwamba baada ya miezi karibu 10 ambayo nimekuwa hapa, mwili umeanza kuzoea sasa hali ya hapa Kisumu. Sasa nikienda Nakuru nakuwa na shida, kunakuwa na baridi sana. Na hiyo ndiyo hali ya maisha ilivyo. Yaani zaidi ya hiyo pia kuna, naweza kusema kwamba hakuna majimbo mawili ambayo yanaweza kuwa sawa. Kuna majimbo mawili yanaweza kuwa sawa. Kuna vitu ambavyo vinaweza kulinganishwa, vinaweza kufananishwa. Kuna tofauti ambazo lazima ziwepo kwa sababu unafanya kazi na wanadamu. Na hakuna wanadamu wawili ambao ni sawa. Hata ukiangalia katika vidole vyetu vya gumba, uweka muhuri wake na kuwa tofauti sana. Na majimbo ndivyo yalivyo. Nakuru uinjilishaji umeanzishwa na St. Patrick's Missionaries. Kisumu uinjilishaji umefanywa na Milele Missionary. Hiyo tayari italeta mabadiliko jinsi ya kuelewa mambo, kufanya kazi, kuendeleza uinjilishaji, mambo ya maendeleo na kadhalika, kwa sababu ni mtazamo ambayo ni kidogo ni tofauti ya uinjilishaji. Kwa hivyo ni hii imekuwa na imewacha, naweza kusema kwamba footprints zake, nyayo zake katika kazi za uinjilishaji katika jimbo la Nakuru na katika jimbo kuu la Kisumu. Lakini naweza kusema kwamba roho za watu, roho za Wakristo ni karibu ni sawa. Sababu nilipoenda Nakuru hawakunijua, lakini walinikaribisha kwa njia ya kipekee. Nilipokuja Kisumu naweza kusema pia kwa njia fulani hawakunijua, lakini makaribisho ni hayo hayo, makaribisho mazuri mno. Watu wanakukaribisha na mikono miwili. Wao wanalojali ni kuhudumiwa kipadri, wanataka wahudumiwe, wanataka wawe karibu na mchungaji wao, wanataka wafundishwe, wanataka walishwe neno la Mungu, Ekaristi Takatifu, maisha ya sakramenti. Kwa hiyo mwaliko umekuwa wa kipekee. Alafu pia jinsi ilivyo mahali nilitoka Nakuru, hapa kuna ukarimu wa kipekee. Watu ni wakarimu sana, na hiyo inaonekana katika parokia zote ambapo naenda kwa kazi au kipaimara au kutembea kwa miradi, kwa wanana wa Kristu, kwa sherehe, kwenda kwa matanga ili kwa ajili ya kuzika Wakristu, kuzika wazazi wa mapadri, wa masista au Wakristu wengine, jinsi inavyowezekana kwa utaratibu wangu wa kazi. Yote unaona watu wa Mungu ni wasawa, wako sawa. Imani ile ni sawa. Imani ambayo inapatikana kule Nakuru, imani ambayo inapatikana hapa, imani Katoliki, kwa hiyo ni sawa. Kristo ni sawa, wote hawana tashwishi. Bora wamepewa mchungaji ambaye atawatunza na kuwalinda, wao wanataka kufanya kazi na kazi iendelee mbele. Na huo ndio moyo ambao nimeupata hapa katika jimbo kuu la Kisumu, kwamba watu wako tayari kufanya kazi na mtu yeyote ambaye wamepelekewa ili apate kuwatunza na kuwalisha kwa njia ya kiroho na kuwachunga kichungaji mambo ya kikanisa. Kwa hivyo mwaliko na makaribisho yamekuwa ya kipekee sana. Nimefurahi na nimeanza kutulia sasa, na Kisumu pamekuwa sasa ni nyumbani. Yeah.
Wewe ndiwe Petro,
wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala
milango
Capuchin TV, huduma Katoliki ya uinjilishaji.
Dear friends and people of goodwill, peace and goodness, I greet you all in the name of our Lord Jesus Christ. My name is Father Arnold Shirima. I am the Superior of the Capuchin Brothers in Kenya. I wish to take this opportunity to welcome you all to our annual Family Day fundraising in aid of the construction of our regional custodial house at our headquarters at St. Jude's Chapel, Westlands, Nairobi.
The fundraising will be held on 7th October 2022 at St. Jude Chapel in Westlands. The Holy Mass for this occasion will start at 3 p.m. East African Time. The Mass will be celebrated by Right Reverend George Muthaka, Bishop of the Catholic Diocese of Garissa, and thereafter we will have the fundraising. This event will be live on Capuchin TV and on our social media platforms. Come all and support our Capuchin brothers.
We kindly request for your financial support on M-Pesa Pay Bill number 7062124. Accounts name, put your name. May Almighty God reward you abundantly, as well as blessing you and your family for your generosity and for supporting us in our mission of spreading the good news of our Lord Jesus Christ. And may Almighty God bless you in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Capuchin TV, kitambulisho Katoliki.
Wewe ndiwe Petro,
wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala
milango
ya
kuzimu
haitalishinda.
Kisumu, Baba Askofu, tunapoongea kuhusu lugha ya kanisa, bila shaka katika hiyo jimbo ama jimbo kuu inagawanywa kwenye parokia. Parokia ngapi hapa Kisumu na zikoje?
Ndio. Katika jimbo kuu la Kisumu kuna parokia 63 ambazo zimo katika gatuzi mbili. Ukiangalia upande wa siasa kuna Kisumu County na kuna Siaya County. Zote pamoja tuna parokia 63, na hizi parokia zinatunzwa na mapadri wa kijimbo ambao mara nyingi napenda kuita mapadri wa kienyeji pamoja na mapadri wa mashirika. Kuna mashirika kadhaa katika jimbo kuu la Kisumu, kwa mfano the Capuchins, kuna the Consolata Fathers, we have the Augustinians, we have the Contemplatives, we have the Franciscan Missionaries of Hope, we have the Sons of Divine Providence, we have the Sons of St. Anne. Haya mashirika, we have the Mill Hill Missionaries, because wale ambao walikuwa waanzilishi wa katika jimbo hili, na wengi ambao pia wanashikilia parokia mbalimbali katika jimbo kuu, na sote pamoja tunafanya ule ushirika wa mapadri katika jimbo kuu la Kisumu. Alafu pia kuna mashirika ya watawa wa kike na watawa wa kiume. Kuna watawa Franciscan Sisters of St. Anna au wanaitwa mara nyingi Luak Sisters. Alafu kuna Franciscan Sisters of St. Joseph au wanaitwa Asumbi Sisters. Kuna the School Sisters of Notre Dame ambao wako hapa karibu na mimi. Alafu ya the Notre Dame Sisters de Namur ambao pia wako katika jimbo hili. Juzi wamekuja the Daughters of St. Paul pia wameingia katika jimbo hili. Kuna Blessed Virgins, kuna mashirika mengi ya watawa wanawake. Alafu watawa wanaume kuna shirika ambalo limeanzishwa katika jimbo hili, ni shirika ambalo linaitwa The Brothers of Our Lady of Perpetual Help. Na miaka iliyopita katika jimbo kuu la Kisumu, ni vizuri kutaja kwamba kuna mashirika manne ya watawa ambayo yameanzishwa. Kuna hili ambalo nimetaja The Brothers of Our Lady of Perpetual Help, hilo ni la wanaume. Alafu kuna mashirika mengine matatu ya masista ambayo yameanzishwa pia katika jimbo hili. La kwanza ni Franciscan Sisters of the Good Shepherd. Alafu kuna Franciscan Sisters or Missionary Sisters of Hope ambao wana ukaribu sana Franciscan Missionaries of Hope, the Laic Community. Alafu kuna nyingine ambayo inaitwa The Visitation Daughters of Mary.
ambayo imeanzishwa katika jimbo kuu la Nakuru. Kwa hivyo inakuwa polepole, tunaona kama ni zawadi kwa jimbo kuunganika na wale ambao walianzishwa hapo mbele, hii kazi ya uinjilishaji jinsi inayojulikana kwa watawa ipate kuendelea katika jimbo.
Tukiongea kuhusu imani kwenye ujumla wake, labda pengine tunaweza kwenda katika unachokitaja kuhusu mashirika, miito ya upadre ambao wanaingia kwenye jimbo, miito ya wale ambao wanaitwa kwenye mashirika. Imani ikoje katika uwanja wa, ama upande wa miito?
Naweza kusema kwamba katika jimbo kuu la Kisumu imani imeweka mizizi kiasi, na kuna mito. Kwanza kabisa naanza na mwito msingi, mwito wa walei, mwito wa Kristo wa kawaida. Sakramenti zinasherehekewa, ubatizo kwa wingi, na nafurahia kwamba bado watu katika jimbo kuu la Kisumu, Wakristo wa Katoliki wanashikilia familia kama kitu cha muhimu sana. Kuna baba katika familia, kuna mama katika familia na kuna watoto. Wanakubali watoto kama zawadi ya Mungu, na ni jambo la kusisitiza kwamba waendelee hivyo. Alafu kuna sakramenti zinasherehekewa, ubatizo, komuni ya kwanza, kipaimara. Kipaimara kwanza kwa njia ya kipekee. Hapo ndio unaona wingi wa Wakristo katika jimbo kuu la Kisumu, sababu ni si rahisi kwenda mahali alafu kawa na kipaimara chini ya Wakristo 150. Ni vigumu kuwa na chini ya 150. Mara nyingi ni 200, wakati mwingine hata 300, wakati mwingine hata 400. Unakuta mambo ya kipaimara yanaendelea. Na hiyo pia imechangia kwa sababu kutokana na hapo mito mingine inaanza kuzaliwa sasa. Mito ya ndoa takatifu, mito ya utawa mtakatifu, mito ya daraja takatifu. Iko mingi katika kanisa. Kwa upande wa mapadri, si mapadri wa mashirika au mapadri wa majimbo, vijana wengi sana wametoka katika jimbo kuu la Kisumu, wamejiunga na mashirika kwa mapadri. Mara nyingi wanarudi nyumbani kufanya kazi kama mapadri wa mashirika, ambalo ni jambo nzuri sana pia. Alafu pia kiwango cha kijimbo chenyewe, waseminaristi wa jimbo wapo wengi. Saizi tuna karibu waseminaristi 40 katika jimbo kuu la Kisumu, waseminaristi ambao ni waseminaristi wa jimbo kuu. Watawa wako wengi sana, wakati mwingine hata ni vigumu kuhesabu. Wako wengi sana sana watawa wanawake. Ni wengi ambao wanafanya kazi katika jimbo kuu la Kisumu na wale ambao wanajiunga na mashirika mengine hapa na nje ya jimbo kuu. Kwa hiyo mito inaendelea vizuri katika jimbo hili.
Kama mchungaji, bila shaka kuna wakati unahitajika kuandamana na Wakristu kwenye vikundi vyao maalum. Pengine vikundi vya watoto wanahitaji baba askofu awe nao, vijana, wanawake wa Katoliki na wanaume wa Katoliki. Vikundi hivyo vikoje katika kule kuwalea?
Vikundi hivi vimejengeka kwa njia ya kipekee katika jimbo kuu la Kisumu. Alafu pia kuna vikundi vingine ambavyo naweza kusema vinapatikana tu hapa kwa sababu ya changamoto za kichungaji katika jimbo kuu la Kisumu. Kuna CWA jinsi umetaja, CMA jinsi ulivyo, kuna CYA ambayo limeanza kutokezea sana katika nchi yetu, kikundi ambacho kinashughulikia hali ya vijana ambao sio vijana wadogo tena, lakini sio watu wakubwa tena zaidi, lazima pia washughulikiwe kichungaji. Alafu kuna PMC na kuna youth na kuna vikundi. Katika jimbo hili kuna kikundi kingine ambacho kinaitwa kikundi cha widows. Kikundi cha widows ambacho ni cha kipekee sana katika jimbo kuu la Kisumu, labda kipo pia katika majimbo mengine, lakini kinashughulikia maslahi ya imani ya wanawake ambao wamepoteza waume zao na hawataki kuolewa tena. Okay, kwa hiyo wanataka kushikilia imani yao na wanamchukua Mtakatifu Monica kama msimamizi wao. Jinsi aliishi imani yake kikamilifu, wao wanataka kuwa kama yeye pia, kwa sababu kuna changamoto ile ya kuridhiwa kwa wanawake katika maeneo haya. Wao wanasema sisi kwa sababu ya imani yetu, Bwana yetu amekufa, nataka tubaki hivi, tuishi maisha kikamilifu ya imani bila kuridhiwa na mwanamume mwingine awe ndugu yake mume wangu au mtu mwingine yeyote vile. Kwa hivyo ni kikundi cha kipekee sana. Mimi nafurahia kwamba kilianzishwa kwa sababu kinatoa suluhisho kwa hali fulani ya kichungaji katika jimbo kuu la Kisumu. Na ni ya kipekee sana sababu ya kikundi ambacho kinashughulikia maslahi ya akina mama wajane. Ingekuwa vizuri pia labda kuwa na kikundi kingine la kushughulikia maslahi ya wanaume wajane, lakini hapa kikundi cha wajane wanawake ni kikubwa kiasi, kikubwa kiasi. Ukienda kusherehekea misa, wakija pamoja misa ya kijimbo, wanakuja watu zaidi ya 1000, zaidi ya 1000, 1500 akina mama ambao wameamua kwamba imani yangu ni muhimu kuliko mila ambazo hazinufaishi sana katika maisha yangu ya Kikristo. Kwa hivyo ukiangalia upande huo unaweza kuona kwamba ni kweli imani imekuwa kiasi. Imani imekuwa kiasi hivi kwamba Mkristo anafikia kiwango cha kufanya uamuzi kama huo, japokuwa kuna msukumo mzito sana wa mila na itikadi zetu za makabila, anafanya uamuzi wa imani kama huo. Kwa hiyo imani imeweka mizizi, ni kitu cha kufurahia.
Labda hapa mafundisho yako Baba Askofu, kuna huyu ambaye ameamua baada ya mume wangu kufariki, mimi basi nitabaki sitarithiwa kama jina ulilotumia. Na pengine kuna yule ambaye atasema basi sakramenti ya ndoa hadi kifo kitakapo tutenganisha, na yeye yule anaamua pengine ataolewa. Je, kuna tofauti katika pengine wale wawili kwa mtazamo wa imani ya Kikristo na hasa kwenye sakramenti ya ndoa?
Ndio kuna tofauti. Tofauti kwa sababu lazima pia tukubali kwamba najua kwamba tunaishi katika mazingira ambamo bado hali ya mwanamume mmoja kuwa na wanawake kadhaa bado inakubalika kiasi. Hali ya polygamy bado inakubalika kiasi. Na mara nyingi hao wanawake ambao wanafanya uamuzi ya kushikilia imani yao ili kuendelea kama Catholic Widows chini ya usimamizi Mtakatifu Monica ni wale ambao wanahisi kwamba kuridhiwa maana yake kwamba unaenda kwa mwanaume ambaye ana mwanamke mwingine ambaye ni mke wake. Kwa hivyo pia unaweza kusema kwamba katika dhamiri yao wanaona labda si vizuri kuingilia ndoa ya mtu mwingine, lakini ni vizuri kutofautisha hiyo na jambo kwamba mwanamke akishafiwa na mume wake ni kana kwamba ametimiza kikamilifu hiyo safari aliyokuwa na huyo mwanaume. Kwa hivyo ana ruhusa ya kuolewa tena. Lakini kuolewa kufuatilia utaratibu wa kanisa, kuolewa maana yake unaolewa kwa mwanamume ambaye hana mwanamke mwingine. Ni ndoa mpya ambayo unaanza, na hiyo ndoa lazima ishikilie kanuni za kanisa jinsi inavyotakikana. Ikiwa utaolewa tena kwa sababu mwanamume wako alikufa, lazima uolewe kwa mwanamume ambaye hayumo katika ndoa, hayumo katika minyororo ya ndoa, sababu kufanya hivyo hapo ni makosa na ni dhambi. Hii ni tofauti na hii ya kuridhiwa. Hii ni tofauti na hii ya kuridhiwa. Hii ya kuridhiwa mara nyingi unaridhiwa na mtu ambaye ana familia yake. Na hivyo lakini kuna mtu alikuwa ananielezea, ndugu yangu alikuwa ananielezea kwamba kuna sababu za kimila kwa nini hii desturi ilikuwepo, na ilikuwa kwa ajili kwanza ya kuwatunza watoto na pia kumtunza mwanamke. Nilipata hiyo kuwa ni wazo nzuri sana la kimila kwamba mtu akifiwa na mume wake si vizuri kumwacha tu mwanamke, okay, sababu anaweza kuwa katika hatari fulani. Alafu labda pia ana watoto, kuwaacha tu hivi bila usaidizi wowote unaweza kuwa katika hali ya hatari. Kwa hivyo hali ya urithi, kumrithi mwanamke ilikuwa kwa ajili ya kumweka katika mazingira ya familia ili kuhakikisha kwamba watoto wamo katika mazingira ya familia. Kwa hiyo kimila ilikuwa na sababu zake nzuri kwa nini urithi wa wanawake, ili asiachwe tu kwa ulimwengu apambane nao, au kama ana watoto waachwe tu kwa ulimwengu apambane nao, lakini waweke katika mazingira ya familia. Lakini mahali kunakuwa na changamoto ni kwamba jinsi inavyofanywa inaenda kinyume cha mafundisho yetu ya Kikristo ya Kikatoliki, na ni muhimu kutambua kwamba watu wenyewe, Kristo wenyewe wamejua hiyo, Wameshikilia imani yao, ndio sababu wanasema hapana, mimi nimefanya uamuzi, japokuwa kulikuwa na hii ya kimila ambayo ilikuwa kwa ajili ya vitu fulani kadhaa katika jamii, lakini mimi nafanya uamuzi kwa sababu imani yangu, okay, ni ya muhimu zaidi kuliko mila zetu na desturi zetu za kale. Kwa hivyo kuna ile tofauti ya urithi na kuna tofauti ya mtu wa kawaida ambaye amefiwa akaamua kuolewa tena, hafanyi makosa sababu atakuja kanisani, ndoa isherehekewe kama ile ndoa ya kwanza, sababu pingu zile za kwanza zimeshakatwa, mwenzako amekufa. Lakini watu wengi siku hizi wanaamua kukaa jinsi walivyo, na pia ni uamuzi mzuri, ili maisha yako unayoweka mbele za Kristo, unaishi kikamilifu, unafanya maisha ya sala, maisha ya sakramenti, alafu unasema wewe unaiga mtakatifu fulani, kwa mfano Monica, ili kutimiza imani yako katika maisha.
Na pengine labda tunaweza kuuliza kwa niaba ya wengi ambao wanajikuta katika hali ile. Huyo ni mwanamke ambaye amefiwa na bwana yake na basi ameamua kubaki hivyo. Na huyu ni bwana ambaye amefiwa na bibi yake na pengine labda pengine angependa kuishi hivyo, lakini pia katika maisha yake kuna hiki kishawishi kwamba yuko peke yake, nani atalea wale watoto? Kanisa hapa tuseme kwa hapa, kanisa mahalia ya hapa inawaleaje wanaume kama wale na wao?
Naweza kusema kwamba ni changamoto katika maisha, sababu wakati mwingine unakuta kwamba mwanamke amefiwa na mume wake na walikuwa bado umri wao ni wa makamu au walikuwa bado wachanga kiasi, miaka 30 na kitu au 40, bado unaweza kufanya no, maisha yao bado ni marefu. Kwa hivyo lazima mtu afanye uamuzi wa dhamira, lakini pia aangalie hali ya maisha jinsi ilivyo. Kwa mfano, kama ana watoto, hao watoto watatunzwa namna gani? Bwana kabla hajafa aliacha kwa mfano mali ya kurithiwa ili isaidie watoto, ama itakuwa namna gani? Au itambidi yeye mwenyewe ili kuepukana na maisha ambayo yatamweka mahali pabaya zaidi, afadhali aolewe ili awe katika familia fulani, katika ndoa takatifu. Lakini hata hiyo kuwa katika ndoa takatifu, lazima pia ajue kwamba hao watoto wataingizwa namna gani katika hiyo ndoa mpya, katika hiyo familia mpya. Yule bwana ambaye anataka kumuoa au yule mwanamke ambaye anakuja kuishi na yeye, je, wataendana sawa sawa na watoto au kutakuwa na mtafaruku zaidi katika familia hiyo? Kwa hivyo sio uamuzi ambao unaweza kusema kwamba mambo lazima yaamuliwe namna hivi au namna hivi. Kila uamuzi lazima uchukuliwe jinsi ulivyo, kwa sababu watu ni tofauti, hali za maisha ni tofauti na mazingira ni tofauti. La muhimu ni kujua kwamba mtu akishapotelewa na mwenzake wa ndoa na walikuwa wamefunga ndoa katika kanisa, ni kana kwamba hiyo minyororo sasa imetolewa, lakini sasa ana uwezo wa kufunga ndoa nyingine takatifu, lakini si lazima afunge ndoa takatifu, anaweza kuamua kuishi jinsi alivyo.
Naam. Tunaongea naye Mhashamu Askofu Mkuu Maurice Muhatia Makumba, Jimbo Kuu Katoliki la Kisumu, akiwa ni askofu ambaye yuko katika mwaka wake wa kwanza kama mchungaji. Baba Askofu Mkuu, katika kikundi hicho ambacho umeelezea, inafanya nikumbuke kwamba kuna kikundi kingine ambapo pengine utatufundisha zaidi, wanalejo. Kuna kile ambacho kiko kwenye kanisa Katoliki na wale ambao wako peke yao. Tofauti ikoje ama ikoje hapa kwenye jimbo la Kisumu, jimbo kuu?
Ndio katika eneo hili ambalo liliinjilishwa na Wamil Hill, nasema Kisii, Homa Bay, Kisumu, Kakamega hata Bungoma. Kikundi cha wanalejo kina nguvu sana, kina nguvu sana na kinasikika sana. Kilikuwa kinasikika hapa hata kuliko CWA. So, yeah. Lakini unajua misingi yao, misingi ya kikundi cha wanalejo ni misingi ya sala, misingi ya hali ya maisha ya kiroho. Ni wanatilia maanani zaidi mambo ya kiroho. Na mambo ya kikundi cha wanalejo ni kwamba msimamizi mtakatifu wao ni Bikira Maria, ambao wanasisitiza sana katika kikundi chao. Baadhi ya sala ambazo wanafanya, sala za Rosari Takatifu, wana katena ya Lejo, wana utaratibu wa kipekee wa kusoma sali zao, kusoma sala zao na kuishi maisha yao kama alivyoishi Bikira Maria. Wanajaribu kumuiga Bikira Maria, na kila wiki wanakutana mara moja kulingana na vile wamegawanyika.
Lakini miaka ilipopita kulitokea wakati katika historia ya wanalejo katika eneo hili ambapo wengine walianza kuchukua msimamo ambao ulienda kinyume na mafundisho ya kanisa. Ulienda kinyume na mafundisho ya kanisa. Si katika jimbo la Kakamega, hata katika jimbo hili kuu la Kisumu. Walianza kuchukua msimamo ambao walipoanza kuzungumzia Bikira Maria, walianza kusisitiza Bikira Maria kiasi kuliko na jinsi kanisa linakubali kusisitiza Bikira Maria. Sababu katika kanisa Katoliki unapozungumzia Bikira Maria lazima uzungumzie Bikira Maria kwa mtazamo wa macho ya mwanaye Yesu Kristo. Huwezi kutoa ufafanuzi wa Bikira Maria bila Yesu Kristo. Ukizungumzia Bikira Maria lazima ukumbuke Yesu Kristo. Hasa utakuwa na mafundisho mazuri juu ya Bikira Maria, jinsi maelezo ya kanisa yalivyo. Ndio sababu mara nyingi hata katika picha za kanisa za Bikira Maria, mara nyingi palipo na Maria, ukiwa unaangalia vizuri, mara nyingi kuna mtoto Yesu. Bikira Maria, mtoto Yesu, au katika familia takatifu ya Nazareti. Sasa kulikuwa na mafundisho potovu, baadhi ya wana vikundi hivi ambao walisisitiza zaidi, wakaanza kumuelewa Bikira Maria kwa njia ambayo kanisa hairuhusu, wakajitenga. Katika eneo hili tuna kikundi ambacho kinaitwa Legio Maria. Legio Maria. Mwanzo kabisa walikuwa Wakatoliki, lakini walijitenga na kanisa, wakawa kikundi tofauti. Hiyo ni tofauti na ile ambayo tunaitwa Legion of Mary, ambayo bado imo katika kanisa, wanashiriki kanisa. Hao hawashiriki kanisa, wamejitenga na kanisa Katoliki, wanaishi kana kwamba wao sasa wana dhehebu lao la Kikristo. Lakini pia katika upande wa Kakamega kwa mfano, kuna kikundi karibu kama hicho, kama hiki cha Legio Maria ambayo ilijitenga, lakini kule wanaitwa wanatumia neno shimuli ambalo ni flower, shimuli ni flower. Mafundisho yao juu ya Bikira Maria ilienda karibu sawa na ile ambayo tunaita, kile ambacho tunaita Legio Maria upande huu. Kwa hiyo wakajitenga na kanisa, na baada ya kushauriwa hawakutaka kukosolewa, hawakutaka kujikosoa kurudi. Walishikilia ule msimamo kwamba wao wanataka waendelee kuwa hivyo. Ndio wakaambiwa sasa, kama ni hivyo, ni vizuri kwanza mtafakari juu ya maisha yenu, muone jinsi yalivyo, sababu mkitaka kuwa Wakatoliki lazima muishi Kikatoliki kulingana na utaratibu wa kanisa uliowekwa. Kwa hivyo kuna hiyo changamoto ya Walejo katika eneo hili. Kwa hivyo wengi wa Walejo ni wazuri, wanaishi maisha ya sakramenti na kadhalika, lakini kumetokea hivi vikundi viwili ambavyo ndio ni vikundi ambavyo kwa njia fulani vinaleta madhara kwa imani, lakini kanisa limejifunza jinsi ya kuishi na imani pamoja na wao. Yeah.
Wewe ndiwe Petro, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu
Capuchin TV, huduma Katoliki ya uinjilishaji.
Amri za Mungu. Ndimi Bwana Mungu wako, usiabudu miungu wengine. Usilitaje bure jina la Mungu wako. Shika kitakatifu siku ya Mungu. Waheshimu baba na mama, upate miaka mingi na heri duniani. Usiue. Usizini. Usiibe. Usiseme uongo. Usitamani mwanamke asiye mke wako. Usitamani mali ya mtu mwingine. Amri za Mungu.
Kupata kama sikiza tune yako, bonyeza neno sikiza likifuatwa na nambari 738 10251.
Amri za Mungu.
Capuchin TV, kitambulisho Katoliki.
Wewe ndiwe Petro, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Katika kuwezesha kazi yote hii ya uinjilishaji, kazi ya imani, kazi ya kulea imani kwenye jimbo, kama baba askofu, kama mapadre, unahitaji kuwezeshwa kifedha katika miradi ambayo pengine ili kazi hiyo iendelee lazima ufanye jambo fulani ama mambo fulani ili kazi hiyo iendelee katika mtazamo wa kifedha. Hapa Kisumu, Baba Askofu Mkuu, unawajibikaje ama unaendeleaje?
Asante. Kwanza kabisa lazima niseme kwamba mimi nimefanywa padri wakati ambapo wingi wa usaidizi wa kanisa ulikuwa unatoka nje, kwa sababu nyakati hizo kulikuwa na mapadri wazungu bado wengi, wa missionary walikuwa bado wanafanya kazi kwa wingi sana katika maeneo haya hapa Kisumu na pengine popote katika nchi yetu. Kwa hiyo nyakati hizo wingi wa utegemezaji wa jimbo au jimbo kuu ulikuwa unatoka nje. Lakini naweza kusema miaka 20-15 iliyopita ilianza kuonekana wazi kwamba hatuwezi kuendelea kutegemea misaada kutoka nje ili kujisimamia kama kanisa Katoliki katika nchi yetu ya Kenya na katika bara la Afrika. Kwa hiyo maaskofu ambao walikuwa hapo mwanzo wakaanza kuweka mikakati kuona jinsi majimbo yanaweza kujisimamia. Na ili jimbo kujisimamia lazima parokia zijisimamie. Uanza kuweka taratibu na harakati ili mikakati ili majimbo yaanze kusimamia. Wakaanza mambo ya self reliance kwa mfano. Self reliance. Wakaanza kuwafundisha Wakristo. Jana tulikuwa tunaomba kutoka nje. Kule nje kisima kimeanza kufanya nini? Kukauka. Lazima kuwe na kisima chetu hapa. Jana ni nyinyi mlikuwa mnapewa. Kesho kuanzia leo ni nyinyi mtakuwa mnapewa. Wakaanza kuelezewa. Miaka iliyopita mapadri, jinsi mnajua, wengi wao walikuwa wanatoka Ulaya, walikuwa wanasaidiwa na familia zao. Tazameni rangi za mapadri sasa katika jimbo ni weusi kama mimi. Kwa hivyo kama wataenda kuomba, wataenda kuomba wapi? Kwa familia zao. Familia zao ndio nyinyi. Kwa hiyo pole pole Wakristo wakaanza kwa ilikuwa ngumu mwanzo kwa sababu walikuwa wametegemea kwamba hata mpaka saa hizi Wakristo wengi wanafikiri kwamba kanisa linapata pesa mingi kutoka Vatican. Okay. Huo ndio mtazamo ambao watu wanao mwingi sana. Ukweli ni kwamba kuna upungufu mkubwa sana wa pesa siku hizi ambazo zinatoka nje kuja kwa majimbo au kwa maparokia, kwa sababu ya kuna sababu nyingi, changamoto za kanisa katika hizo nchi ambazo zilikuwa zinasaidia na kadhalika. Lakini pia ni vizuri kukubali kwamba kanisa katika bara la Afrika limekuwa kiasi kwamba linaweza kujisimamia kwa vitu fulani. Katika jimbo kuu la Kisumu naweza kusema hiyo ndio hali ilivyo. Okay. Siku hizi mapadri ambao ni kutoka Uropa saa hizi katika jimbo hili wanaweza kuhesabika, labda ni wawili, wakizidi sana ni watatu. Okay. Hata wale wamisionari ambao wako hapa saa hizi karibu wote ni Waafrika. Maana yake wanatoka Homa Bay au wanatoka Kisumu au wanatoka Kakamega au wanatoka Kisumu au Nakuru au wanatoka Nairobi. Ni wananchi wa Kenya. Kwa hivyo kuwaambia waende kuomba, tunaweza kujua ni mahali gani wanaenda kuomba. Wanaenda kuomba nyumbani kwao. Nyumbani kwao ni hapa. Kwa hivyo watu pia wameanza kushikilia na kuelewa Umuhimu wa kujitegemea kama kanisa. Siku hizi Wakristo wenyewe wanajenga nyumba za mapadri. Wakristo wanajenga makanisa wao wenyewe. Wakristo wanafanya mchango wa kusaidia jimbo ili kukua, ili kusaidia askofu kusaidia afisi ya askofu iendelee kufanya kazi. Imeanza kufanya. Hapa tuna kile ambacho kinaitwa Solidarity Fund. Solidarity Fund ambapo kila parokia inapewa kiwango fulani cha pesa cha kuchanga kila mwaka kwa ajili ya kusaidia uinjilishaji katika jimbo kuu la Kisumu. Alafu mwisho wa mwaka tunakuwa na ile ambayo inaitwa Family Day, mwaka unapoelekea kukamilika, ambapo tunakuja pamoja kama Wakristo wa jimbo kuu la Kisumu tusherekee pamoja kama familia moja ambayo inalenga kujitegemeza na kujisimamia katika mambo ya imani na uinjilishaji. Kwa hiyo mizizi imeshawekwa na wale walionitangulia. Mimi ningependa kuendeleza ile mizizi ambayo imeshajengwa na ile kazi ambayo imeshaanza ili Wakristo wa Kisumu wapate kushikilia kanisa lao kikamilifu, wakijua kwamba ili kanisa letu liende mbele katika jimbo kuu la Kisumu, lazima tukubali kwamba karibu 80% ya mambo ya kutegemeza kanisa yanatoka kwetu. Hata kama kutakuwa na usaidizi, usaidizi utakuwa tu 20% peke yake, lakini 80% lazima itoke katika jimbo kuu la Kisumu. Safari imeanza, hatujakamilika kamilisha hiyo safari, lakini mimi na imani kwamba itaendelea kukua mpaka kanisa la Kisumu lipate kujitegemeza, kwa sababu kuna imani ya Wakristo ambao wanapenda kanisa lao sana.
Naam. Tunaongea na Mhashamu Askofu Mkuu Maurice Muhatia Makumba kutoka Jimbo Kuu Katoliki la Kisumu. Baba Askofu, kanisa ama wamisionari walipokuja walikuwa wanainjilisha kutoka altareni kwanza, na baadaye katika vile ambavyo imani iliendelea wanainjilisha kutoka darasani, wanainjilisha kutoka hospitalini. Kwa hivyo kutoka pale kanisa limekuwa likiinjilisha ama likilea waumini wale wale kutoka kwenye mashule na kwenye mahospitali na zahanati na mengineo. Hapa Kisumu, jimbo la kuu la Kisumu, mambo hayo yakoje?
Katika jimbo kuu la Kisumu mtindo ni huo huo. Mtindo ni huo huo. Ukiangalia maparokia mengi vile yameanzishwa, palipo na kanisa kuna shule, kuna dispensary, kuna hospitali au kuna nyumba au kuna shule ya kipekee, kwa mfano shule ya kusaidia watoto vipofu au shule ya kusaidia watoto viziwi. Hii yote imo katika parokia zetu. Kwa hiyo katika kuinjilisha, mbali na kuinjilisha kupitia kwa njia ya kanisa, misingi ya imani katika jimbo kuu la Kisumu ni ile ya kupeleka na kueneza injili pia kupitia kwa shule, ambayo ni sehemu muhimu sana ya kuinjilisha, kufundisha watu, kuwapa maadili mema wanapokuwa wanaelimishwa. Bali na hiyo, lakini kanisa pia linatibu. Linatibu kwa sababu Kristu mwanzilishi wetu alikuwa tabibu. Alitibu watu kiroho, lakini pia alitibu watu kimwili, na akatuamrisha fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Kwa hiyo kufanya na kutembea katika nyayo za Kristu, lazima tufanye jinsi alivyofanya. Yeye alikuwa mwalimu, lazima tufundishe ulimwengu, nafundisha kwa kanisa, lakini pia kwa njia ya kipekee sana kanisa linafundisha ulimwengu shuleni, linapoelimisha watu. Yesu Kristu alitibu, kanisa linaendelea kutibu ulimwengu kwa njia ya sakramenti kwanza, sakramenti ya ubatizo, sakramenti ya kitubio. Lakini pia kanisa linatibu mwili. Ndio sababu kanisa limeanzisha taasisi kama hospitali, dispensary na kadhalika, zahanati kwa ajili ya kuwatibu Wakristo, kuendeleza kazi ya Kristo. Katika jimbo letu kuu la Kisumu kuna hospitali ya St. Monica, kuna hospitali ya Nyabondo, kuna hospitali Muhoroni, kuna hospitali zimesambaa karibu maeneo yote ya jimbo kuu, na kazi inafanyika vizuri sana, na hizi nyingi za hizi hospitali zinashikiliwa na watawa au mapadri. Vile vile shule pia zinasimamiwa na watawa na zingine chache na mapadri, na kazi inaendelea ile ambayo ilianza miaka mingi iliyopita jimbo lilipoanza, na sisi tunalenga ili kuifanya iwe mizuri zaidi katika siku zijazo. Kwa mfano, hospitali zetu zinaweza kuitikia namna gani Mwaliko wa ulimwengu wa sasa ili kusaidia watu. Kuna changamoto za kila siku katika mahala popote katika ulimwengu, haswa katika jimbo letu kuu la Kisumu. Lazima tuitikie hizo changamoto, tuitikie ule mwito wa ulimwengu wa Kisumu kuwasaidia watu katika kuwaelimisha na katika kuwatibu, tukifuata nyayo zake Bwana wetu Yesu Kristo.
Katika pia kuinjilisha kuna vyombo vya mawasiliano pale Nakuru, palikuwa na mipango yao. Hapa Kisumu kuna Radio Maria, mnaendeleaje?
Radio Maria Kisumu Kenya ni redio ambayo haijaanzishwa muda mrefu sana uliopita. Ilianzishwa mwezi wa 11 mwaka uliopita, kidogo kabla Askofu Mkuu Anyolo hajaondoka, alikuwa ameianzisha. Anaweza kusema kwamba tangu hii redio ianzishwe imetembea haraka sana. Inaonekana kwamba ilianzishwa mwezi wa Novemba, mwezi wa Januari ilikuwa imeshaanza kula githeri. Okay. Maana yake inakimbia haraka sana, na kuna wakati ilitangazwa kuwa mojawapo ya redio nzuri sana Radio Maria katika Afrika, sababu usimamizi wake ulikuwa mzuri na inasimamiwa chini ya uongozi wa Father Shadrack Malo ambaye ndio director wa hiyo radio. Alafu kuna volunteers Wakristo wetu wengi ambao wanasaidia hiyo radio katika mchango, kwa sababu najua vizuri Radio Maria utaratibu wake kwamba hawaruhusiwi kufanya matangazo ya biashara. Inategemea usaidizi wa Wakristo kwa sababu haijihusishi na mambo yasiyo ya imani. Radio Maria Kenya Kisumu inajihusisha tu na mambo ya imani kwa Wakristo, na Wakristo wenyewe wanafurahia sana hilo jambo kwamba kuna radio ambayo ukitoka kwa kazi au ukiwa kazini, ukiifungua unasikiliza tu ujumbe wa amani, ujumbe wa imani, ujumbe wa vitu vizuri, ujumbe wa sala. Haizungumzii vitu wa mbwa ameuma mtu au mtu ameuma mbwa, hivyo vitu havizungumziwi katika hiyo radio. Kwa hivyo inawatuliza sana, alafu wameikumbatia kwa njia ya kipekee. Changamoto ya kipekee ya Radio Maria Kenya Kisumu ni kwamba iko inashikilia, inatangaza sana kwa wingi katika kaunti moja ambayo ni ya Kisumu. Sasa tuna mipango ili kupeleka frequency nyingine upande wa Siaya ili jimbo zima lote kuu la Kisumu lipate kufikiwa na Radio ya Maria Kenya Kisumu kama chombo muhimu sana cha kuinjilisha katika jimbo letu kuu.
Jimbo kuu la Kisumu, zaidi ya yote lugha mbili za taifa na lugha ya hapa kawaida, lugha ya Dholuo. Baba Askofu, lugha unaiongeaje kwa wale wakongwe wetu wale wako kule mashinani, wakati unaenda kuwatembelea, kuwapelekea sakramenti ya kipaimara ama sakramenti ya ndoa, unakielewa?
Lugha tumeanza kuisongesha, lakini bado ni changamoto kubwa sababu vile wametaja kunatumika lugha tatu katika liturujia katika jimbo kuu la Kisumu. Kuna Kiingereza, alafu kuna Kiswahili, alafu kuna lugha ya Kijaluo ambayo inatumika kwa wingi sana katika jimbo letu kuu la Kisumu. Nimeanza kujifunza lugha na nategemea kwamba hivi karibuni nitaanza kusherehekea misa katika lugha ya Kijaluo. Kuhubiri ni tofauti, so kuhubiri lazima uanze kujua vile lugha inasonga vizuri, lakini nadhani kwamba kama step ya kwanza nitaanza na kusherehekea misa katika lugha, alafu polepole nitakuwa na nafasi ya kujua lugha vizuri na nipate kuanza kuizungumza, kwa sababu kuna wingi sana wa Wakristo wa jimbo kuu la Kisumu ambao wamezoea kusherehekea na kusikia misa katika lugha yao, lugha ya Kijaluo. Kuna sehemu zingine chache ambapo unasikia Kiswahili lakini chache sana. Yeah, sana sana katika town zetu za jimbo kuu la Kisumu ndio kunapatikana Kiswahili. Lakini Kiingereza ndio kingi. Kiingereza hata ukienda pale kwa village ndani kabisa, mama anaweza kuwa tayari kuitikia misa ya Kiingereza lakini sio ya Kiswahili. Unaona tu wao wanafurahia lugha ya kuzaliwa Kijaluo, alafu Kiingereza kinakuwa rahisi zaidi kuitikia kuliko Kiswahili. Lakini mimi nasema kwamba wao wanakubali ukija kwao kile ambacho wanahitaji na wanaona ni huduma. Hawana ubaguzi kwamba azungumzi lugha yangu, hawana huo ubaguzi, japokuwa kuna ule kuegemea zaidi upande wa Kiingereza na lugha ya Kijaluo, lakini ukienda hata na Kiswahili wanakubali, wana roho safi sana, na kitu ambacho ni vizuri sana kuwashukuru Watu wa Kisumu kwamba japokuwa nina huo upungufu wa kutozungumza lugha yao sasa, lakini tukienda hata na Kiswahili ama Kiingereza wao wanakubali, na misa inaendelea, tunasherehekea misa, sakramenti zinaendelea na maisha yanaendelea. Ni jambo la kujivunia kwa watu wa Jimbo Kuu la Kisumu.
Waumini wako kama sehemu zinginezo, majimbo mengine, mko na wao Jumapili kanisani, kwenye jumuiya na kwenye mikutano ya kanisa, na baada ya Jumapili, baada ya kanisa wanarudi kule kwao kazini, manyumbani, kwenye shughuli zao, na huko ndiko wanakutana na matukio ya ulimwengu, ya nchi, na bila shaka pale wanajikuta katika uwanja wa siasa. Na tunamaliza uchaguzi kwa amani, tunashukuru Mwenyezi Mungu, na Kisumu inajulikana kama kitovu cha siasa inayochangia katika siasa ya nchi nzima. Mambo yamekuwaje?
Kusema kweli, Kisumu ni kitovu cha siasa, na naweza kusema kwamba sisi tunashiriki katika siasa kulingana na vile tunaielewa, na nafurahia kwamba watu wa maeneo haya wanapenda demokrasia. Wanapenda demokrasia, ni watu ambao wanapenda kutangaza wazi msimamo wao, hawawezi kuficha, wanatangaza wazi msimamo wao. Mimi napenda hivi, ni vizuri kufanya kitu hiki. Sio tu katika siasa, hata katika maisha ya kawaida. Wanapenda kusikilizwa, wanapenda kuona kwamba kile ambacho wanafikiria wanakisema wazi wazi, sio watu wa kuficha vitu. Kumekuwa na uchaguzi, tulikuwa na mategemeo mengi katika eneo hili kwamba wakati ulikuwa wetu, wakati ulikuwa wetu, lakini mambo yalienda vile vile yalienda. Watu walikuwa na huzuni kiasi. Si vizuri kujidanganya. Watu walikuwa na huzuni kiasi kwamba nafasi ambayo tuliona kwamba ndio ilikuwa ya kupata uongozi katika nchi wakati huu ilienda vile vile ilienda, lakini watu wameanza polepole kujiondoa katika hali hiyo na maisha yameanza kurudi kawaida, kwa sababu taasisi zinazohusika zimefanya uamuzi wake, na watu wa hapa si watu ambao ni watovu wa nidhamu kwa upande wa sheria, watu ambao wanashikilia sheria. Kwa vile zile taasisi zimezungumza kwamba uamuzi ni huu, itakuwa hivi. Tulikuwa na huzuni, walikuwa na huzuni, lakini pole pole wameanza kusema kwamba sisi ni wananchi wazuri, sisi ni wananchi wa Kenya, tunashiriki katika Ukenya mmoja, na kama uamuzi umefanya taasisi ambazo zinahusika, basi japokuwa tuna huzuni mwingi, tuanze pole pole kutembea na nchi nzima ili tuendelee kujenga nchi yetu. Yeah, imekuwepo na huo ugumu, lakini tumeanza pole pole, sema tunaanza kujikokota ili tufuate Wakenya wenzetu tupate kujenga nchi yetu. Nchi ni moja. Nakubali kwamba kunaweza kuwa tuna rais mmoja wakati mmoja, hatuwezi kuwa na rais wawili wakati mmoja, tunaweza kuwa tu na gavana mmoja wakati mmoja. Na katika kila uwaniaji wa viti vya siasa lazima kuwe na mshindi, lazima kuwe na yule ambaye ushindi wake utakuja kesho. Kwa hivyo tunaendelea kuwa na yale mategemeo kwamba maisha yataenda sawa. Mimi natoa tu ombi kwamba wale ambao wamechaguliwa viongozi na wananchi wahudumie wananchi kikamilifu bila kujali nani alinipigia kura au nani hakunipigia kura, au fulani alikuwa katika chama fulani na huyu yuko katika chama fulani, kwa sababu ukishachaguliwa member of parliament, wewe ni member of parliament wa kila mtu. Ukishachaguliwa senator, wewe ni senator wa kila mtu, wale hawakupigia kura na wale hawakupigia kura. Ukishachaguliwa kama rais, wewe ni rais wa kila mtu. Huwezi kubagua wananchi wao kwamba walikupigia kura au hawakupigia kura, au ulionekana kwamba walikuwa msimamo wa chama fulani ambacho kinipigia kura. Ukishachaguliwa sasa unajua unakuwa kama mzazi. Mzazi unakumbatia watoto wote, unaleta pamoja, na ile ndiyo tegemeo la watu wananchi wa maeneo haya ya Kisumu kwamba uchaguzi umeisha, viongozi wamechaguliwa, viongozi watatuhudumia sisi sote, na sisi tutaunganika nao ili kujenga nchi yetu.
Kuna yule mzalendo Mkatoliki ambaye kama unavyosema ameumia kutokana na matokeo ya uchaguzi wowote ule kutoka Malindi hadi Lodwar. Kama mchungaji, utamshaurije yule Mkristu aendelee kushikilia kwanza imani yake na kushikilia mahitaji ya familia yake na kazi zake na huduma zake?
Mimi naweza kusema kwamba jinsi anavyotuambia Mtakatifu Paulo anaozungumzia Timotheo, uongozi unatoka kwa Mungu. Uongozi unatoka kwa Mungu.
Wakati mwingine tunaweza kuwa na tashwishi na huu kweli umetoka kwa Mungu au nini, lakini mtu akishachaguliwa kwa njia ya sauti za wanadamu, na tunashikilia kwamba sauti ya mwanadamu katika demokrasia ni sauti ya Mungu, tunakubali ule uamuzi japokuwa una huzuni kidogo. Mimi naweza kutoa ushauri wa kipekee kwa Mkatoliki mzalendo kwamba ulikuwa na chaguo lako, lakini uamuzi umeenda kwa njia ambayo hukutegemea. Piga moyo konde. Labda katika uchaguzi utakaokuja, miaka 5 itakayokuja, labda yule ambaye unataka awe kiongozi atakuwa na nafasi nyingine ya kuwa kiongozi. Kwa sasa tushikilie imani yetu, tujenge umoja, kwa sababu imani yetu ya Kikristo inatushauri tutilie maanani mambo ya umoja, mambo ya amani katika jamii, mambo ya utangamano katika jamii. Ushauri wangu ni kwamba tugange yajayo, tusitilie maanani sana yale yaliyopita, kwa sababu yataendelea kutuumiza zaidi. Alafu tushikilie imani yetu, sababu imani yetu hutuliza, imani yetu hutuleta pamoja. Katika kanisa moja ambapo tunaenda kusherehekea misa takatifu kwa mfano, wamo watu ambao walikuwa katika vyama tofauti vya kanisa, lakini wanakubali kwamba sisi ni familia moja ya wana wa Mungu. Tuendelee pamoja, tuunganike, tujenge kanisa, tujenge nchi yetu ya Kenya.
Tunashukuru Baba Askofu. Tukimalizia, pengine ujumbe wako kwa hasa waumini katika jimbo hili kuu la Kisumu, bado miezi michache katika ofisi yako, pengine watarajie nini? Ungependa kuambia unawatembelea na katika kuwashikilia na wewe wakushikilia katika kuinjilisha, ujumbe wako kwao?
Ujumbe wangu wa kwanza kwa Wakristo na wananchi wote katika eneo la jimbo kuu la Kisumu ni kwamba kwanza nawashukuru. Nawashukuru kwa makaribisho mlionipatia nilipokuja kwanza mwezi wa 11, alafu kwa njia ya kipekee mwezi wa pili nilipoteuliwa kama askofu mkuu wa Kisumu. Asanteni sana. Tumeanza kuingiana kwa urahisi sana kama kwamba tulikuwa tumejuana kitambo. Kwa hivyo vile nimekuwa nikitembea katika parokia, nimepata kutembelea parokia kadha wa kadha kwa ajili ya sherehe za kipaimara, mazishi, sakramenti zingine na kadhalika. Sijaweza kutembelea parokia zote. Wale ambao sijawatembelea, ningependa kuhakikishia kwamba mwaka huu unapoanza safari zangu za kichungaji, nyinyi mtakuwa mstari wa mbele kutembelewa kwanza, ili nipate kukamilisha jimbo nzima, kuona kila parokia ndio kazi ya kichungaji ipate kuendelea. Na sisi sote tuunganike kwa ajili ya kujenga imani na kukuza imani. Mambo ya parokia zetu tupate kuzitunza vile ambavyo tumeachiwa na mishonari, hizi tujenge kwa hiyo misingi ili jimbo letu kuu la Kisumu lipate kusonga mbele. Lakini pia kwa maendeleo ya kanisa katika jimbo letu kuu la Kisumu yanategemea sisi, yamo kwa mabega yetu, tupate kuunganika kwa ukarimu, kwa ukarimu. Ujenzi wa kanisa na maendeleo ya kanisa sio kwamba mtu mmoja ni tajiri mwingine ni fukara. Kitu cha muhimu na jambo la muhimu zaidi ni kwamba sisi sote tuwe na moyo wa ukarimu. Tukiwa na moyo wa ukarimu, tutoe kile ambacho tulicho nacho kwa ajili ya ujenzi wa kanisa na maendeleo ya jimbo letu kuu, tutapiga hatua sana katika mambo ya uinjilishaji na mambo ya imani na mambo ya maendeleo. Tuunganike pamoja, tushikane mkono. Mimi pamoja na nyinyi nitawahudumia jinsi niwezavyo kwa nguvu zangu zote na nia zangu zote na kazi zangu zote nitazifanya kwa ajili ya kuwahudumia kikamilifu. Nanyi nawaomba kwa njia ya kipekee tuungane, tushikane mikono, mapadri, watawa, walei na kila mtu, ili tupate kuendesha jimbo letu kuu la Kisumu. Jimbo letu kuu la Kisumu lina siku zake nzuri bado sana hapo mbele, ikiwa tutashikana mikono na kuziangalia ili tupate kujitegemeza, tupate kujisimamia. Sababu huo ndio mwito wa kanisa katika bara la Afrika leo. Tulikuwa tunasaidiwa, sisi tunaitwa, labda kesho ni sisi ambao tutatakikana kwenda kusaidia maeneo mengine ya dunia, mambo ya kuinjilisha, mambo ya mapadri, mambo ya watawa, lakini pia mambo ya kifedha. Hatuwezi kujua kesho tutahitajika kama kanisa la Kenya, jimbo kuu la Kisumu, kusaidia kanisa lingine mahala pengine katika bara la Afrika ambalo linahitaji msaada wetu. Hilo jambo likija, na tuwe tayari kuwasaidia, kwa sababu na sisi hapo nyuma tulikuwa tumesaidiwa na wengine. Asanteni sana na Mungu apate kuwabariki.
Ukitaka kula samaki mzuri kuja Kisumu. Asante sana. Nyumbani unamaanisha mahali ambapo nilizaliwa? Ndio, nikiwa hapa hivi katika mahali nilipo, kwenda nyumbani dakika 45.
Oh, wow.
Nimefika nyumbani kule nilikozaliwa. Ningependa kupeleka salamu zangu kwa Wakristo wote. Kwanza naanza na askofu wangu Joseph Obanyi, alafu askofu mstaafu Philip Sulumeti, mapadri wote na watawa wote wa kike na wa kiume katika jimbo la Kakamega na Wakristo na wananchi wote katika jimbo la Kakamega. Nawatolea salamu za kipekee. Asanteni sana. Nyinyi mlinionyesha maziwa, mkanifundisha kula nyoyo, mkanifundisha kila kitu. Sasa japokuwa niko Kisumu, lakini bado kuna ule uhusiano wa karibu sana, sababu tumo katika jimbo la Metropolitan la Kisumu ambapo pia jimbo la Kakamega lipo.
Asante sana Baba Askofu kwa kupata muda, tunakushukuru sana. Na ningependa kukushukuru kwa kupata muda kuongea na sisi. Imekuwa nafasi yetu nzuri ya kuweza kuendelea kujua kanisa hapa Kenya linafanya nini na liko wapi. Tumekuwa tukiongea naye Mhashamu Askofu Mkuu Maurice Muhatia Makumba kutoka Jimbo Kuu Katoliki la Kisumu, na mafundisho yake tumeyasikia. Na kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, endelea kutazama Capuchin TV, kitambulisho Katoliki, tujenge imani yetu pamoja. Mungu akubariki na kukulinda.
Wewe ndiwe Petro,
wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala ya
milango kuzimu
haitalishinda.
Capuchin TV, huduma Katoliki ya uinjilishaji.
Hail, Holy Queen, Mother of Mercy, hail our life and sweetness and our hope. To you do we cry, poor banished children of Eve. To you do we send up our sighs, mourning and weeping in this valley of tears. Turn then, most gracious Advocate, your eyes of mercy toward us, and after this our exile, show unto us the blessed fruit of your womb, Jesus, O merciful, O loving, O sweet Virgin Mary. Amen.
To get Hail Holy Queen as your Skiza tune, send Skiza followed by code 73810258 and send it to 811.